Musijifanye hamujasikia.
Ati unaandika play inaitwa
Who Killed Amolo?
The spirit of Baba lives away.
Mbona unapenda kusumbua bro?
Maswali tu.
Eh?
Maswali.
Hapana bwana.
Na Amolo ni wengi.
Mnakumbuka Echoes of War? Sasa hii mwaka nimeandika kitabu ingine tena inaitwa Who Killed Amolo?
Who Killed Amolo?
Ati Who Killed Amolo?
Eh.
Itakuwa inaaktiwa na Butere Girls bado?
Hapana, hapana.
Nitoboe sitoboe? Nitoboe sitoboe? Wewe William Ruto, tutakumaliza.
Mama yangu, game over.
Sisi by the way, sisi ni watazamaji. Tunataka kujua hizo siri zote. Mtoboeni, malizaneni hapo tu.
Hii itafanywa na adults.
Na adults.
Adults.
Okay.
Yeah.
Unapanga ifanyiwe wapi?
Tutakubaliana, unajua ukisema mapema.
Yes.
Mimi nilikuwa Secretary General wako ukaturusha. Huyu Muturi alikuwa Attorney General wako ukamrusha. Sasa Deputy President, Secretary General, Attorney, tunajua siri zako zote, tutakuanika wewe.
Oh my God.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika? Ehe. Na mbona hamsemi?
Wewe unacheza na sisi. Tumwanike tusimwanike? We are serious.
Yani
Waheshimiwa wote ambao wako hapa, they have decided in 2027 huyu mtu mpaka aende nyumbani.
Is it the same Amolo we know?
Game over.
It's a name.
It's a name.
And it's fiction.
Who Killed Amolo?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Amejaribu kununua viongozi, ameshindwa. Sasa nataka mnihakikishie leo hii, na niko na maswali matatu. Mkienda kwa ballot paper pale kwa polling station, mwende mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mutapigia nani kura?
Cleophas Malala, nataka nikwambie, kama umeshindwa kutafuta ajenda ya kuuzia watu wenu, tafadhali wachana na Wajaluo. Naona umeshindwa kupigana na Ruto, sasa umerudi na kitu ingine, trick ya kujaribu kutoa Wajaluo kwa Ruto by force, which will not work.
Now, when asked if the title was in any way connected to the death of the former Prime Minister, the late Raila Amolo Odinga, Cleophas Malala denied this, akisema for him, Amolo is just another character, another ordinary character. Though, alimake an interesting observation akisema when Tom Mboya was unalived in 1969, those who unalived him gave his wife a job as a permanent representative to UNEP. Though hapa alitutisha kidogo, juu UNEP iliformiwa in the early 1970s, and I think Pamela Mboya served there in 1980s. But of course, his point, I think, ilifika home. Interesting times ahead.
I want to remind Kenyans that in 1969, when Tom Mboya was assassinated, the same people who killed Tom Mboya gave the widow a job to be the United Nations representative in 1969.
A Kenyan representative to the
To the UNEP. The Kenyans representative to the UNEP. Tom Mboya's widow. So who killed Amolo?
You are
Cleophas Malala, nataka nikwambie, kama umeshindwa kutafuta ajenda ya kuuzia watu wenu, tafadhali wachana na Wajaluo. Naona umeshindwa kupigana na Ruto, sasa amerudi na kitu kingine, trick ya kujaribu kutoa Wajaluo kwa Ruto by force, which will not work.
Maswali matatu. Mukienda kwa ballot paper pale kwa polling station, mwende mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mutapigia nani kura?
Nataka nikwambie hivi. Nasikia unasema eti unakuja na umeandika script nyingine ambayo inasema "Who killed Amolo?" Sisi ndio Wajaluo, wewe ni Mluya. Tafadhali wachana na sisi, tulisha move on na Kenya isha move on. Hata mkituletea mwenye aliua Raila, hata mkija na evidence inatoshana aje, we are not going to buy it. We are not ready to buy those propaganda.
You are drawing parallels that are incendiary, but nonetheless.
Ukisema mapema utakuwa tayari ushadokezea dokezea.
Ya, tutatangazia Wakenya, tutaandaa huo mchezo wa kuigiza wapi.
Alright.
Na niko na uhakika unaenda kufungua Wakenya macho.
Yangu. Game over.
Nakwambia kuna mambo mengi hamjui.
Unaenda kufungua Wakenya macho kuhusu nini?
Ah, usikuwe na wasiwasi.
Uwanja wake kaingia sasa.
Maneno ni ngumu sana. Ukiona mambo inakimbizwa left, right, center, ODM inataka kuvunjwa, sijui nini inafanywa, iko maneno ilifanyika nyuma sana huko.
Malala.
Tutaambia Wakenya.
Mheshimiwa, maneno gani, mheshimiwa?
Haya, tuone bana.
Ile kitu fanya number one, enda andike script yako, ambia Wakenya ama ambia Waluya kitu iliua Masinde Muliro. Number two, enda uandike script, uambie Waluya nini iliua kijana Wamalwa. Number three, enda uandike script, ambia Waluya nini iliua Jehovah Wanyonyi.
Mwakideu, unajua ndugu zako?
Eh.
Unajua dada zako?
Dada zangu?
Eh, unajua ndugu, familia yako unajua?
Yes, nawajua wote.
Na kama baba yako ako na mtoto mwingine kule nje unajua?
Well, kuna wale nasikia sikia tu.
Naam, sasa kama sasa Winnie hata ajui ndugu yake Salah. Na kila mmoja wao anasema alikuwa na baba mpaka wakati wa mwisho. Sasa baba alikuwa wangapi bana?
Baba ni mmoja.
Eh, lakini kila mtu anasema alikuwa naye mpaka dakika ya mwisho.
Eh, manake Salah anasema hivyo. Winnie pia anasema hivyo.
Bas. Na wote wanapinga wewe hukuwa, wewe hukuwa. Hello. Nani alikuwa? Hiyo ni swali kubwa sana. Na ilikuwa wapi?
Sema eti oh, sijui baba alifanya. My friend, let me tell you one thing, ile kitu hujui. Haujui Wajaluo. Hautujui, unatusikianga tu. Unatusikianga tu. Si tukiamua kusupport mtu tuna support 100%. Sio kama nyinyi hamjielewi, who is leader wenu ni nani, hata mjui mnaelekea wapi, maana tukuje kwa Tawe, mara tuende kwa DCP, mara tuende sijui kwa DAP. Please, wachana na Wajaluo pole pole. Leave us.
Nani alikuwa? Hiyo ni swali kubwa sana. Na ilikuwa wapi?
Na ilikuwa wapi?
Yeah.
Nani alikuwa na ilikuwa wapi?
Yeah. Ilikuwa kweli India? Na ni maswali tu tunajiuliza.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Na vitu ngumu kuelewa. Ni kama uone Mkisii Muislamu. Ache SDA. Ngumu.
Ati ni kama uone Mkisii Muislamu.
Eh? Aanze kusema takbir. Ngumu. Ache SDA, Mkisii. Ngumu sana, ngumu sana. Hawezi, hawezi, hawezi.